Fayma bado anazidi kuwapa presha mashabiki, anaweka watu roho juu, anafanya watu vichwa viume kutaka kuuliza na kutaka kufahamu, je, mpira umerudi kwa kipa ama ni kitu gani ambacho kinaendelea, kutokana na vitu ambavyo anaviposti, lakini pia majibu yake kwa mashabiki mara tu baada ya siku ile kuwa open sana, ile siku ambayo alikuwa na press na alikuwa huru sana kuzungumza na waandishi wa habari, na ndio siku ambayo hata Paula aliweza kutoka hapa Bongo kuelekea nchini huko Ukraine kwa ajili ya masomo yake. Sasa mara tu baada ya Paula kuondoka, kuna vitu ambavyo kweli kabisa ukitazama kwa upande mwingine, Fayma amebadilika. Bana, yani amebadilika sana sana, jambo ambalo linazidi kuaminisha watu huenda basi paka akiondoka huku panya anatawala, kwa maana ya kwamba mpira unarudi kwa kipa wake na kuchezesha vizuri sana sana, kwa sababu sasa hivi hayupo mhusika, kwa ngoja ni play pata ama ni replace ile nafasi. Unafahamu vile ni mako parents hawa, hata Diamond ama Nazari wakikutana kuna vitu ambavyo ni lazima tu avifanye, unajuaga vile. Na yeye Fayma ameshatuthibitishia kwamba ni mtu ambaye anamheshimu sana na ni mtu muhimu sana kwake Rayvanny. Yasa yale yote yalikuwa ni 50, 100 ni hili hapa, ama wengine wanasema yale ni matrela. Picha kamili ni hili hapa, Fayma kuonekana amevaa koti la Rayvanny ama linalofanana na la Rayvanny. Watu wanajiuliza imekuwaje, kwamba kipindi kile mlinunua sare sare ama hilo koti umemwazima Rayvanny kwa ajili ya kukusaidia, kwa sababu hilo koti Fayma ameonekana nalo kule Moshi. Ameenda kule Moshi kwa ajili ya kusambaza hizo product ambazo juzi kati ndo alitufahamisha kwamba amekuwa brand ambassador. Kwa ameshaanza tour za mikoa mbalimbali hapa Tanzania, sio kama na nje pia ataenda ama ni vipi, lakini ameshaanza kuzunguka mikoa tofauti tofauti na ameanza na Moshi. Sasa mara tu baada ya kutua kule Moshi Airport akatuonyesha video fulani hivi akifurahia kuwa eneo lile, lakini koti ambalo amelivaa ni la Rayvanny. Watu wanajiuliza, he, mbona mji ushaanza kuwa mzito huu na mambo yashazidi kuwa mengi, ilo koti Fayma kalipata wapi? Na katika pitapita zangu ili kuhakikisha kwamba ni kweli ilo koti ni la Rayvanny ama ni vipi, nimekuja kukuta kwamba ni kweli hilo koti Rayvanny alilivaa tarehe za mwanzoni za mwezi Disemba, ilikuwa ni tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka jana 2020. Na kama unavyofahamu hao wasanii kurudiaga nguo kidogo inakuwaga mtihani. Na pia kipindi hiki ndo alikuwa anafanya ule wimbo alioufanya na Zuchu Rayvanny. Sijajua kama kwenye ule wimbo pia ile koti limetokea labda kwa ajili ya location ama ni vipi, ama kwa ajili ya hiyo video, lakini ile koti alionekana Rayvanny amelivaa kwa siku ile pale Disemba 2020. Sasa mambo yakawa mengi kweli kweli, watu wanajiuliza kwamba imekuwaje, mbona ile koti tuliwahi kumuona nalo Rayvanny, wewe leo hii mbona umelivaa tena? Je, umemwazima? Kwa sababu kama mazungumzo ama maelewano yapo, kwa sababu sio kwamba wamekasirikiana hawa watu, bado anazungumza. Kwa huenda tu amepata shida kidogo na alikuwa anajua anasafiri sehemu ya baridi, hana koti la kumsitiri vizuri, kwa sababu hilo koti limejajaa, ukilivaa huwezi ukasikia baridi hapo. Kwa hiyo huenda alipungukiwa na hilo koti na ni lazima asafiri, labda pocket yake haiko vizuri kufanya maandalizi na kununua new. Akaamua kumwomba baba wa mtoto wake. Jamani, kwani kuna ubaya wowote? Lakini watu wametafsiri vibaya na kusema kwamba hawa watu washaanza kuvaliana nguo. Mambo yatakuwa ni magumu sana, unaona. Sasa kwa upande mwingine ukijaribu kufikiria huo mwaka 2020 ambao yeye Rayvanny ameonekana na hilo koti, alafu leo hii aje kuonekana nalo Fayma, unaona kabisa ni kipindi ambacho wao hakuwa na mahusiano na Fayma, kwa sababu Fayma na Rayvanny waliachana muda mrefu kidogo. Sema tu kuna utata hapo kutaka kujua kwamba wameachana vipi ama ni vipi, kwa sababu unakumbuka zile posti ambazo Fayma aliziposti, alafu akasema ala juzi alikuja kuomba msamaha akasema ilikuwa ni hasira, hakutarajia kuandika vile. Alisema ni maneno aliyoandika azifu Paula amemnyang'anya tonge lake mdomoni, yani kwamba alikuwa na date na Rayvanny alafu Paula akaja kuingilia mahusiano. Sasa watu wakawa wanajiuliza mbona kuachana kwa Rayvanny na Fayma ilikuwa ni kitambo sana? Kwa nini leo hii amlaumu binti wa watu wakati amemkuta Rayvanny yuko single? Kwa hiyo hakuna mtu anayejua kwamba Fayma na Rayvanny wameachana kipindi kipi, ila walishaachana wakarudiana alafu wakaja kuachana, ndo tukajua hivyo mazima kwamba wameachana. Mpaka Rayvanny kuja kuingia kwenye mahusiano na Paula tulikuwa tunajua Rayvanny hayuko kwenye mahusiano na Fayma. Lakini zile posti za Fayma zile alizoandika pale kwamba nimevumilia, nimechoka, sijui nini na nini, watu tukafikiria huenda labda hao watu walikuwa kwenye mahusiano.
Bana, labda yale ya kimya kimya, kwa sababu alisema nilikuwa nikidanganywa kwa muda sasa, ila natosha, sihitaji kudanganywa. Ehe, baki na huyo huyo, mimi nitaendelea na maisha yangu na mtoto wangu, sihitaji kufanywa mjinga tena. Aliandika vitu kama hivi. Sasa watu wakati tukawa tunajiuliza sana kwamba hawa breaking up, yani waliachana lini hasa? Mbona anazungumza kama ni mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano alafu Paula kayaingilia mahusiano yao? Sasa kitu nahitaji kukisema ni kitu gani? Kama ni mwaka ule 2020 na kama ni kweli Rayvanny hakuwa kwenye mahusiano na Fayma, ni kwamba ili koti ni wameazimana kwa kweli. Yaani tuseme tu wameazimana kwa kipindi hiki, kusema labda walinunua sare sare ni kipindi gani? Wakati koti ameonekana nalo Rayvanny mwaka jana mwezi wa 12 tarehe 11. Unaona namna ambavyo mambo yanavyokuwa kwamba sare sare kipindi kile alikuwa anavaa sare sare, labda walinunua wote sare sare, lakini kwa namna unavyoona unaona kabisa kwamba hapa kwa mwezi huo, kwa mwaka huo, Rayvanny na Fayma hawakuwa kwenye mahusiano, labda kama walikuwepo nayo ya chini chini, hatuwezi kujua. Haya bana, ukija kwenye upande wa comments kwa watu ambao wameposti posti huku, kuna huyu hapa ni Kerima Story alipost akasema, jamani kumekucha, niliwaambia dada anahangaika kutumia nafasi hii, Paula ameenda shule karudisha penzi, kwani hili koti kalitoa wapi? Ndio swali hilo ambalo ameuliza na mashabiki hapa wakawa wanajibu. Na hata ukienda sasa hivi kwenye Insta story ya Fayma ameweka, hana uoga kufanya chochote juu ya Rayvanny sasa hivi jamani, hana uoga wowote ule, sijui kalishwa nini huyu dada. Sasa huyu hapa alikuja akacomment akasema kwamba akacomment akasema hata alinogi chefu kazi kumganda mtoto wa watu utasema kamzaa yeye ka. Huyu hapa mwingine akacomment akasema huyu dada chizi mapenzi. Huyu hapa anasema kama kweli. Huyu hapa anasema pengine ni la kwake. Mwingine akaja akacomment akasema kumbe hawa watu wanananilia kisirisiri, wahenga hatujui. Sasa yule msomi ajiongeze apate lizungu huko. Mwingine akasema usukute kanunua linalofanana na kaka ili amrushe roho pao. Hayo yote anaweza akatokea. Mwingine huku alicomment akasema ila ukiangalia kwa makini kama hayafanani. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema na jinsi pia ya kushare. Huyu hapa anasema walinunuaga sare sare, anataka kuwavuruga wambea, anaforce tujue wako pamoja. Sasa hiyo sare sare walinunua kipindi gani jamani? Kwa wale wataalamu wa mambo, hebu tukumbushane kidogo. Fayma na Rayvanny waliachana mwaka gani? Na hizo sare sare walinunua lini? Na hilo koti Rayvanny alionekana nalo mwaka 2020 ni kipindi ambacho tunajua Fayma na Rayvanny hawakuwa pamoja jamani. Anyway, huyu mwingine hapa alikuja akacomment akasema kwamba alikuwa anamuogopa au yani alikuwa anamuogopa Pau kipindi chote hiko asiwe huru kujificha jificha, sasa hivi kaondoka ndo anaanza kunyanyua makucha yake. Mwingine hapa alikuja akacomment akasema nyie Oktoba imeanza kazi kasi sana, mara weekend mara pa Mondi birthday hatujapumua vizuri huku makoti. Huyu hapa anasema kumbe ndio kandunje hivyo, yani anamshangaa Fayma namna ambavyo alivyokuwa mfupi. Mwingine akasema kwani Rayvanny in the only person owning that jacket, gosh. Anamaanisha kwamba ni Rayvanny ndio mtu pekee ambaye anaweza kulimiliki hilo koti ama ni nani? Huyu hapa anasema tulioko shule tunarudi kesho mapema. Huyu hapa anasema wambea wa bongo basi. Mwingine hapa sasa ukija kwenye upande huo wa Jema Odaku naye alirepost, huyu hapa akasema kadada haka kama kakorea. Huyu hapa anasema hivi kwa nini anamnaga yani anauliza hivi kwa nini hamnaga majibu kwa voice note hapa IG. Kwa hiyo alitaka apromoshe sauti yake hapo. Hapa anasema tutasoma kweli. Anauliza jamani, hivi huko Paula roho yake haimdundidundi kumuona Fayma anamfanyia vitu kama hivi, ndio maana anauliza tutasoma kweli. Mwingine alikuja akacomment akasema wazazi hawaachanagi. Haya sasa. Huyu hapa anasema wacha iendelee kunyesha tuone. Mwingine akasema mpira umerudi kwa kipa. Mwingine hapa anasema kwamba alimpa zamani tu. Huyu hapa anasema sasa mbona huyo Rayvanny haonekani jamani, kwani alikwambia wapo wote? Anyway, mwingine hapa alicomment akasema kwamba zamu yake sasa sikaenda kusoma, huyu mke bora yule kule ni kusoma mdangaji. Mwingine akasema si aliachaga nguo jamani nyumbani kwa mama mtoto zamani. Kwa anasema nguo aliziacha kwa mama mtoto. Huyu hapa anasema hizi fashion hizi da, yani mtu kavaa vaa tu kama jamani. Huyu hapa anasema mimi nilisema Paula hana maisha, ona sasa jamaa karudi kwa mkewe.
Huyu hapa anasema hawa wako pamoja. Huyu hapa anasema kwa hiyo aliambulia kubaki na koti tu. Huyu hapa anasema huko shule anaelewa darasani kweli au ndo anaona lyrics ya wanaweweseka. Huyu hapa anasema lakini hii ya zamani nao Vani hajaweka hivi nywele ni sawa ya zamani kwa kweli. Hata mimi nimefuatilia nimeona ya zamani, ila tu kitu ambacho hapa hata mimi nataka kujua kwenu nyie ambao mnanisikiliza ni kwamba Rayvanny na Fayma kwani waliachana lini? Na kusema kwamba walinunua sare kwa mwaka huo, jamani mimi hapana. Na kama akili nagoma hivi kukubali, kwa sababu ni kipindi ambacho tunaelewa Fayma na Rayvanny hawakuwa pamoja kwamba walinunua eti sare sare. Mimi kitu ambacho nakijua hapa, kwa kuwa ni wazazi ambao wana mahusiano wanaelewana, huenda tu wameazimana hayo makoti. Unajua sometimes shida inaweza katokea ukawa hauna kitu. Kwa hiyo naomba msaada kwa mwenzio, na yule ni baby daddy wake, yuko huru kumuomba chochote, kama alivyosema kwamba ni mtu ambaye ataendelea kumsifia kwa sababu bado ni mtu perfect kwake na ana umuhimu kwa roho tu ya mtoto wao. Kwa hiyo ndo hivyo, hata haya mengine pia anaweza kafanyika. Kuwazima koti jamani mara moja moja, kwani ni vibaya? Au pengine tu ameona anasafiri ameamua tu okay, chukua hilo, labda litakuwa lako lako, hatuwezi kujua. Lakini ndo hivyo bana. Huyu kanauliza nini kinaendelea huko. Huyu hapa anasema hata kama mimi ningekuwa Fayma, yaani siachilii ngoma isambae. Akirudi nampokea kwanza, siulizi mbona amemposti Paula sijui nini, siulizi yani jamani. Huyu hapa anasema mbona wanawake wa Rayvanny wanapambana na safari, kuna nini? Huyu hapa anasema natamani arudiani hawa watu na wapenda mno. Huyu hapa anasema ninachoombea ni Paula apate mwanaume mmoja mkali sana, yaani type za kina Wizkid huko, yaani bonge moja la mshikaji, akili itamkaa sawa tu huyu Rayvanny, wala sijali cause Paula is the next level, atakuja kusumbua sana miaka ya mbele ya Watanzanian. Aha, jamani. Anyway, huyu hapa anasema ningekuwa mchawi karaba ningeshawatia ndani ya chupa muda sana, maana wanatumalizia mabando yetu kwa upuuzi wao. Comment ni nyingi sana jamani. Huyu hapa anasema muiteni makubwa, muiteni Paula, kuna king'ang'anizi huku amegoma kuachilia. Huyu hapa anasema safi sana Mama J, tukomeshe kabisa, wazazi hawajawahi kuachana. Unaona? Kwa ndo hivyo bana. Huyu yuko huko Arusha na I mean yuko kule Moshi, ameonekana yuko na koti hilo. Sasa hilo koti amelipata wapi? Je, ni watu ambao wanavaliana na Rayvanny kwa maana kwamba yani hata sielewi niliwekeje hili. Walinunuaga sare sare, amemwazima Rayvanny kwa kuwa anaenda sehemu ya baridi. Ni watu ambao bado wako pamoja ama ni kitu gani ambacho kinaendelea? Kwa sababu Fayma ameonekana na hilo koti ambalo Rayvanny aliwahi pia kuwa nalo. Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea.